Sasa hivi misikiti imekuwa mingi katika nchi yetu. Tuhimizane kuitumia vizuri misikiti hii. Na kuitumia maana yake watu waswali. Kazi kubwa katika misikiti ni kusalia. Lakini kwa bahati mbaya sana misikiti mingi wanaoswali wachache. Swala za kawaida ukipata safu mbili basi ushukuru. Mara nyingi na kwa safu moja tena haitimii. Kwa hivyo tuhimizane kuitumia misikiti kwa kusali. Lakini misikiti si kwa ajili ya kusalia peke yake. Elimu ipatikane katika misikiti. Vijana wetu wafunzwe dini yao katika misikiti. Lakini vile vile tujadili mambo ya kijamii katika misikiti. Ndani ya jamii zetu humu kuna matatizo mengi, changamoto nyingi. Tuna wajane wengi, tuna mayatima, tuna walemavu, tuna watu masikini. Lazima misikiti itumike kukabiliana na changamoto katika jamii zetu. Isiwe tunasali tukaondoka tu yamekwisha. Kusali, kusoma, lakini kushughulikia changamoto katika jamii ndio njia ya kuitumia vyema misikiti yetu. Kwa hivyo katika hilo tuhimizane sote. 2025 mwaka huu ni wa uchaguzi. Nchi yetu huwa inatetereka kila kipindi cha uchaguzi. Tumuombe Mwenyezi Mungu safari hii sote tuweke nia, tuweke dhamira ya kufanya uchaguzi wa amani na usalama. Miaka hii mitano hii tunaoenda nayo sasa, tumepata amani, tumefanya mambo mengi ya kimaendeleo. Ukikosa amani huwezi kufanya hata moja. Na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuingie katika uchaguzi kwa salama, tumalize kwa salama, na inshallah atuwezeshe katika kipindi kijacho tuweze kupata maendeleo mengi zaidi.